Naam, Baharia TV bado tupo eneo la tukio hapa msibani kwa Sauli. Huyu ni mjomba wake kabisa na Sauli, kwa hiyo ni familia yake kabisa. Tunataka tuzungumze naye kwa uchache tu, atuambie kupitia Baharia TV. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama, poleni sana na msiba.
Ah, bwana we, ni kama tumekatwa miguu, lakini hatuna namna, lazima tukubali kwa sababu kifo kipo.
Ndio, kweli ni kweli, wewe ni mjomba wake, tuambie kidogo.
Ndiyo. Mimi ni huyu ni mjomba wangu, tuseme toka wamezaliwa na hasa Sauli.
Ndio, ndio,
Sauli tumeshirikiana naye sana katika masuala yote ya kibiashara. Hata wakati ananunua haya mabasi yake alinishirikisha, alikuwa akiweka sahihi, mimi nakwenda kule TRA, nakwenda hata kule kwa advocate tulikuwa tunaweka sahihi.
ndio, ndio,
Alafu baada ya hapo kweli Sauli aliniomba mimi niwe nasindikiza magari, napeleka nakwenda Dar es Salaam narudi, lakini kutokana na uzee wangu alafu nina BP, nikasema hii kazi siiwezi.
ndio, ndio,
Kwa sababu gani? BP nataka kukojoa hapa na pale, nijisaidie hapa na pale na kadhalika.
ndio,
Basi mimi nilimuomba afadhali aniweke tu pale pale stendi Nane Nane. Basi akaniweka pale stendi, nilikuwa naenda kuchukua hela benki nani kule stendi, napeleka benki na kadhalika. Kwa uaminifu jinsi alivyoniona, kwa kweli amenishirikisha mambo mengi sana. Hata hawa watoto waliobaki hawa wengi ananipa mimi pesa ndio naenda kulipia ada, na mpaka sasa hawa waliobaki vijana kama watanipa pesa nikalipe ada za wanafunzi watoto waliowaacha, nitawalipia tu kama kawaida.
ndio, ndio. Sawa sawa.
Namkumbuka Sauli kwa sababu amenisaidia sana.
Taarifa za msiba mzee zilianza kusambaa Jumapili. Wewe ni mara yako ya mwisho
Ni kweli. Pigia simu kwamba bwana, bili huku imekuja kubwa kweli, 100,000.
lini hiyo? Lini mara mwisho ilikuwa siku gani?
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Kwamba bili imekuja kubwa sana ya maji, tunatakiwa tulipe maji wasije wakakata. Kweli amenitumia 100,000 kama 190,000 hivi. Nimelipa maji siku ya Jumamosi na risiti ile nikaandika kwa namba zake, lakini nasikia siku ya Jumapili asubuhi saa 2, bwana mjomba wako bwana amepata matatizo, amepata matatizo haya na haya, amekufa. Kwa kweli ilinisikitisha sana.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi alikutumia kabisa pesa ya bili kwenda kulipia nyumbani kwake.
Nimelipia tu NMB alafu nikatuma nani hii sasa namba za kulipia nikamtumia yeye kwenye simu yake. Basi siku ya Jumapili asubuhi ndani ya saa 2 saa 3 napata taarifa kwamba mjomba wako amekufa, amepata accident. Kwa kweli nimelia sana, imesikitisha. Alikuwa ni mtu wa watu, alimetusaidia sana, kila jamaa amenisaidia kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Hatuna namna. Asante.
Upande wa machimbo pia aliwekeza huko, alikuwa anachimba, alikuwa na vijana wengi sana, lakini pia upande wa mabasi kama ambavyo umesema alikuomba kipindi fulani uweze kusimamia. Hawa vijana ajira zao sasa zitakuwa vipi? Watu wengi wana wasiwasi kwamba mzee kaondoka, kwa hiyo vijana watapata tabu, hasa wa machimbo hawa, kwamba sasa shughuli za mzee pia usimamizi nini. Kwa hiyo watu wengi wanasema zile ajira ambazo alikuwa akitoa kwa vijana zinaweza zikaingia mashakani.
Kwa kweli sisi wajomba, japo tuko mbali kidogo, sisi tutawasikiliza wao watakavyoweka usimamizi, mtu wa kusimamia yale magari yake, tuseme toka wamezaliwa, na hasa Sauli. Sauli tumeshirikiana naye sana katika masuala yote ya kibiashara. Hata wakati ananunua haya mabasi yake alinishirikisha, alikuwa akiweka sahihi, mimi nakwenda kule TRA, nakwenda hata kule kwa advocate tulikuwa tunaweka sahihi.
Ndio, ndio,
Alafu baada ya hapo kweli Sauli aliniomba mimi niwe nasindikiza magari, napeleka nakwenda Dar es Salaam narudi, lakini kutokana na uzee wangu alafu nina BP, nikasema hii kazi siiwezi.
ndio, ndio,
Kwa sababu gani? BP nataka kukojoa hapa na pale, nijisaidie hapa na pale na kadhalika.
ndio,
Basi mimi nilimuomba afadhali aniweke tu pale pale stendi Nane Nane. Basi akaniweka pale stendi, nilikuwa naenda kuchukua hela benki nani kule stendi, napeleka benki na kadhalika. Kwa uaminifu jinsi alivyoniona, kwa kweli amenishirikisha mambo mengi sana. Hata hawa watoto waliobaki hawa wengi ananipa mimi pesa ndio naenda kulipia ada, na mpaka sasa hawa waliobaki vijana kama watanipa pesa nikalipe ada za wanafunzi watoto waliowaacha, nitawalipia tu kama kawaida.
ndio, ndio,
Tuseme toka wamezaliwa, na hasa Sauli.
ndio.
Sauli tumeshirikiana naye sana katika masuala yote ya kibiashara.
Hata wakati ananunua haya mabasi yake alinishirikisha, alikuwa akiweka sahihi, mimi nakwenda kule TRA, nakwenda hata kule kwa advocate tulikuwa tunaweka sahihi.
Ndio.
Alafu baada ya hapo kweli Sauli aliniomba mimi niwe nasindikiza magari, napeleka nakwenda Dar es Salaam narudi, lakini kutokana na uzee wangu alafu nina BP, nikasema hii kazi siiwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? BP nataka kukojoa hapa na pale, nijisaidie hapa na pale na kadhalika. Basi mimi nilimwomba afadhali aniweke tu pale pale stendi 88. Basi akaniweka pale stendi, nilikuwa naenda kuchukua hela benki nani kule stendi, napeleka benki na kadhalika. Kwa uaminifu jinsi alivyoniona, kwa kweli amenishirikisha mambo mengi sana. Hata hawa watoto waliobaki hawa wengi ananipa mimi pesa ndio naenda kulipia ada.
Ndio. Ndio.
Na mpaka sasa hawa waliobaki vijana kama watanipa pesa nikalipe ada za wanafunzi watoto waliowaacha, nitawalipia tu kama kawaida.
Sawa sawa.
Namkumbuka Sauli kwa sababu amenisaidia sana. Pigia simu kwamba bwana, bili huku imekuja kubwa kweli, 100,000, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Lini hiyo? Lini? Mara mwisho ilikuwa siku gani? Siku ya Ijumaa.
Kwamba bili imekuja kubwa sana ya maji, tunatakiwa tulipe maji wasije wakakata. Kweli amenitumia 100,000, kama 190,000 hivi. Nimelipa maji siku ya Jumamosi na risiti ile nikaandika kwa namba zake. Lakini nasikia siku ya Jumapili asubuhi saa 2, bwana mjomba wako bwana amepata matatizo, amepata matatizo haya na haya, amekufa.
Kama imezima.
Kwa kweli ilinisikitisha sana.
Kwa hiyo siku ya Jumamosi alikutumia kabisa pesa ya bili kwenda kulipia nyumbani kwake.
Nimelipia tu NMB, alafu nikatuma nani hii sasa namba za kulipia nikamtumia yeye kwenye simu yake. Basi siku ya Jumapili asubuhi ndani ya saa 2 saa 3 napata taarifa kwamba mjomba wako amekufa, amepata accident. Kwa kweli nimelia sana. Imesikitisha. Alikuwa ni mtu wa watu, alimetusaidia sana. Kila jamaa amenisaidia kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Hatuna namna. Asante.
Upande wa machimbo pia aliwekeza huku, alikuwa anachimba, alikuwa na vijana wengi sana, lakini pia upande wa mabasi kama ambavyo umesema alikuomba kipindi fulani uweze kusimamia. Hawa vijana ajira zao sasa zitakuwa vipi? Watu wengi wana wasiwasi kwamba mzee kaondoka, kwa hiyo vijana watapata tabu, hasa wa machimbo hawa, kwamba sasa shughuli za mzee pia usimamizi nini. Kwa hiyo watu wengi wanasema zile ajira ambazo alikuwa akitoa kwa vijana zinaweza zikaingia mashakani.
Kwa kweli sisi wajomba japo tuko mbali kidogo, sisi tutawasikiliza wao watakavyoweka usimamizi, mtu wa kusimamia yale magari yake na jinsi ambavyo magari haya yataendeshwa, hasa dada yake, kwa sababu huyu ndiye alimwamini sana na amejaribu kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo huyu inabidi awe na akili nzuri ili asaidie, kwa sababu ni kutokana na madini hayo na hayo mabasi yakitokea ndio yatakayoendesha familia. Wajomba wasipokuwa na akili sasa sijui mambo yataharibika kweli, lakini hatupendi yaharibike kwa kweli.
Kweli.
Baba.
Shukrani sana mzee, pole sana mzee wangu, pole.
Asante sana. Nashukuru sana.
Pole sana.
Asante mzee wangu.
Sawa.
Karibu.
Haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.